Ndugu yangu, leo tunakuletea habari njema.
Nilikuwa nakutegemea Roja, ila umechelewa kidogo.
Nilipata shida ya Ulijuaje kuwa nitakuja na kuwa nimepata shida ya usafiri?
Shida usafiri. Kuna kibuyu na mkia wa ng'ombe ndani. Nikiamua sasa nikakurudisha kwenu sasa hivi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema leo tunakuletea neno la Mungu, neno lenye nguvu kuliko maneno yote ulimwenguni.
Kofi lina nguvu kama hiyo?
Ndiyo, isipokuwa neno lake linatumika kuokoa nafsi zilizopotea ili ziweze kuona uzima wa milele.
Kofi. Uzima wa milele? Ongea Kiswahili tafadhali.
Yaani siku yako ya mwisho hapa duniani itakuwa mwanzo wa maisha yako mapya kwenye makazi ya Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi.
Labda mababu zangu ndio wanaishi huko, kwani watu na kikao kila siku saa 8 usiku.
Lakini pia neno la Mungu linasema yupo Mungu mmoja na utamwabudu yeye pekee na si hao mababu zako.
Huyo Mungu wako anaonekana mbinafsi sana. Sisi tuna Mungu wa wanyama, Mungu wa mvua, Mungu wa giza na kadhalika.
Lakini kumbuka, huyu Mungu anatoa uzima wa milele na hakuna kitu kibaya kama kukosa uzima wa milele.
Kwani kuona uzima wa milele ni kawazfa?
Kawazfa ambako usingependa kukosa.
Kama uzima wa milele ni kawazfa, endelea na kusikiliza.
Kwa hiyo ili uweze kupata kawazfa, itakubidi uachane na nyendo zako za kale za kuabudu mizimu,
Kwa nini unawaita mababu zangu mizimu?
kwa kuwa ni weusi,
Lakini wana ndevu nyeupe.
wanatisha gizani.
Hakuna kitu kinatisha gizani kama ngozi nyeusi. Endelea na kusikiliza.
Sasa badilishe rangi nyeusi, wape rangi nyeupe, ndevu zibaki nyeupe.
Na vipi kuhusu ndevu?
Huyo ndiyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Nataka kwenda kwa Mungu.
Taratibu taratibu, kuna hatua za kufuata.
Hatua ya kwanza, twende ukanibatize.
Utabatizwa. Kuna kamchango itabidi ulipie.
Kama huyo Mungu ameumba kila kitu, ako kamchango kana maana gani kwake?
Ukiuliza maswali mengi unamkosea.
Basi endelea na kusikiliza.
Sambamba na hilo, utatakiwa kuwa muumini mzuri kwenye nyumba yake, na utakuwa unatoa 10% ya kipato chako kama sadaka, bila kusahau kuchangia katika huduma zote kama ndoa, misiba na kadhalika. Vipi, una swali?
Swadakta, nina swali.
Kausha.
Basi endelea na kusikiliza.
Lakini pia kama waumini mtatakiwa mumchangie mchungaji pesa ya kununua usafiri na nyumba nzuri ya kuishi.
Na kuhusu waumini, kati ya mchungaji na waumini nani yuko karibu na Mungu?
Tutaombea kwa Mungu. Mchungaji,
Sasa kwa nini mchungaji asiombe apewe na Mungu, alafu wachangie waumini pesa kwa ajili ya nyumba nzuri na gari?
kumbuka unauliza maswali mengi.
Kwa kuwa kuuliza maswali mengi ni kumkosea Mungu.
Akichukia hutouona uzima wa milele.
Hakuna kitu kibaya kama kukosa uzima wa milele.
Swadakta.
Asante kwa kunikumbusha. Endelea na kusikiliza.
Lakini pia kumbuka utapokea zawadi ya Biblia kwenye harusi yako na utaifurahia.
Kwa nini unipe zawadi ya Biblia wakati ninazo nyingi ndani?
Sio kila mtu anaweza kukupa zawadi ya gari.
Nimekuelewa kamanda.
Basi umeokolewa ndugu yangu. Sasa nitakuombea, utanionyesha hicho kibuyu chako na huo mkia wa ng'ombe. Tutavichoma moto na utabatizwa na kuanza maisha mapya ya wokovu. Uko tayari?
Ndiyo.
Basi naomba usaini hapa kwanza kabla tujaendelea. 15%, 15%.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Ukifika mbinguni nitafute.